Hali ikoje katika kaunti hiyo ya Laikipia? Tunazungumzia matumizi ya fedha na hususan msimu huu wa Krismasi. Sijui wakazi wa hapo Laikipia wana maoni gani na ni mbinu zipi ambazo wanatumia kutumia fedha zao wakati huu wa Krismasi na msimu huu wa sikukuu kwa jumla.
Naam, Kilemi, shukran sana na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo tukilivalia njuga swala hili la matumizi ya fedha msimu wa Krismasi, ningependa kupata hisia za wakazi kutoka maeneo haya. Je, wamejitayarisha vipi msimu huu wa sherehe za sikukuu za Krismasi? Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye tueleze majina yako na utupe hisia zako ni zipi kuhusiana na msimu wa Krismasi.
Okay, yenyewe majina yangu ni Gabriel Kagwara Mwangi kutoka Laikipia County, na hii Christmas itakuwa na ugumu sana kwa sababu ya uchumi umesofika, hakuna pesa, watu wanaelekea kupeleka watoto shule, baribari, hawana karo. Kwa hivyo chakula, mikate na nyama hiyo itakuja baadaye, unless serikali ifikirie vile itatupatia Christmas.
So kulingana na maoni yako, hauna mipango yoyote ya kusherehekea msimu wa Krismasi?
I'll stay indoors. Nitakaa kwangu nikule chakula ya kawaida, ugali, mukimo, affordable food.
Naam, hayo ni maoni yake. Vilevile ningependa kupata maoni ya mkazi mwingine atueleze yeye ana hisia zipi kuhusiana na msimu huu wa Krismasi.
Mimi naitwa Charles Wahome na mimi ni mkazi wa Nyahururu. Mambo ya Christmas ya mwaka huu inakuwa gumu kwa sababu inaonekana hata uchumi uko gumu. Hatutasherehekea vile tunasherehekea ile miaka ingine, lakini sisi tutatumia ile chakula tunatumia kila siku, kwa sababu saa ingine unajua huwezi kutumia pesa ambaye inakugojea kwa sababu hata sasa mimi iko na tuguka, nataka kwenda secondary, nikitumia pesa yote nitapata tabu Januari. Kwa hivyo hata ile safari mimi naendaga safari wakati wa Krismasi, naendaga huko bali huko Central huko, lakini wakati huu inaonekana sitaenda kwa sababu hata pesa sina, uchumi ni baya, ijapokuwa hata kama serikali inasema ati inakuwa hatujapata mapato yake, lakini tunaomba Mungu ni mwema, uchumi utakuwa na tutaendelea mbele.
Naam, shukrani sana. Nawe bwana, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Majina yangu kwa majina ni Jere Muthee wa Mbogo kutoka hapa Laikipia County. Hii uchumi imetukalia. Na kuambia tunaenda hata siku moja bila a single meal. What we are doing, tunakula that single meal mnaigawanya mara tatu. Uone kama umekula. Otherwise, in the real sense, the economy is totally down. And we are not expecting anything. Unless this government ups its game, tutakuwa na shida mingi sana. Na ndio tunasema hii mambo ya more taxes haitatusaidia. Ukitax watu wengi kazi zikose, umesaidia nini uchumi?
Na swala hili la sherehe msimu huu wa Krismasi, una yapi ya kusema?
Hakuna kitu ya kusherehekea. Unasherehekea nini na huna pesa? Ile pesa unapata kidogo ndio mnakula. You won't go anywhere. Tutakaa kwa manyumba, tutulie, Krismasi ishe, Januari turudishe watoto shule.
Na mawaidha yako kwa wale wazazi ambao huenda kwa njia moja au nyingine wakatumia fedha, wakabadhirifu, wakatumia fedha kwa njia ambayo msimu, unaweza waeleza mambo yapi?
Wajichunge sana. Next year is not a joke. It may be the worst year we've ever had. Kwa hivyo mtu atumie pesa yake vizuri na make budget ya next year. Karo ya shule akuwe amepanga. Wachana na mavazi ama kukula. Kukunywa unakunywa kawaida. Si lazima ukunywe pombe at this year. No, you can take it next year when the economy is good. Yeah.
Okay, naam. Naam, shukran sana Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya wazazi kutoka mji huu wa Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ili kurejesha usukani kwako Kilemi.
Asante sana Laban Muhinda.